Ndugu yangu, watu tunatofautiana. Unachokipenda mimi sio lazima na yule akipende. Unachokipenda wewe sio lazima na mimi nikipende. Kwa hiyo utashangaa unakiweka sokoni, hakuna mtu ananunua, unasema umerogwa. Kakuloga nani sasa? Na kuloga ili iwe nini? Hajakuloga mtu, ni kwamba hujatengeneza uelewa wa soko lile uliloliingia. Hakikisha unaliingia soko ambalo unalielewa. Ujue wapinzani wako ni kina nani kwenye ile soko na ufanye nini kuwa outshine wale wapinzani wako. Usipofanya hivyo utaingia huna mbinu, huna silaha yoyote. Ni kama nilivyosema mwanzoni, ya kwenda msituni huna silaha. Unakutana na simba, oh. Sasa simba huyu kwenye biashara, ndugu yangu, hatakiwi. Lazima tujipange toka mwanzo ili tuweze kulijua soko letu na kufanya biashara vizuri. Kwa hiyo sababu ya pili ya watu wengi tunashindwa kufanya biashara zaidi ya mwaka mmoja kwa sababu hatutaki kufanya research ili tuweze kuelewa soko letu. Tunakosa uelewa wa soko. Matokeo yake dakika mbili nyingi tunapigwa teke.